Tunajua wewe unajibu maswali yale ambayo wanadamu hawawezi kutujibu.
Oh,
Uko juu ya mambo yote Mfalme.
hallelujah.
Uko juu ya hali zote. Wewe ndiwe Mungu wa kuabudiwa. Wewe ndiwe Mungu wa kuabudiwa.
Ooh.
Unastahili Yesu. Haleluya.
Oh, yeah.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Bwana wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wakupewa sifa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa
Wakupewa sifa
peke yako Bwana, peke yako Yesu,
na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
peke yako Yesu.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, Utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Hakika Mungu wetu peke yako, E Bwana, ni wewe peke yako wa kupewa sifa na utukufu na heshima. E Bwana, ni Mungu Bwana peke yako. Sante kwa ajili ya neema yako ambayo Bwana umetupa asubuhi ya leo, ili Mungu tukuabudu, ili Mungu tukuheshimu, ili Mungu tukuinue. Bwana uliye tumaini letu, Bwana uliye ngao na kikao chetu, Bwana uliye msaada wakati wa taabu, wakati wa shida. E Bwana uliye ngome na kikao, sante kwa neema yako, sante kwa uaminifu wako. Asante Bwana uliye jibu letu wakati wa msongo wa mawazo. E Bwana Yesu, umetokea kama shujaa katika maisha yetu. E Bwana, ndiposa Bwana mioyo yetu ya kuonea shauku kukuabudu Bwana, kukuinua Yesu, kukushukuru Bwana Yesu. Sante kwa ajili ya neema tena ambayo Bwana Yesu umetupa kusogea mbele zako Bwana siku ya leo ya kwanza katika juma hili Bwana, kwa kuomba Roho Mtakatifu, vuvia Roho wako ndani yetu, tusaidie kukuabudu e Bwana na kulisikia neno lako la uzima, mkate wa uzima ambao Yesu umeandaa meza asubuhi ya leo e Bwana, ili ulishe kondoo wako wajiachia kwako Yesu Mtakatifu, mkate wa uzima, bendera ya ushindi, tushibishe, tuinue tena magoti yaliyolegea, tutie nguvu tena e Bwana, mioyo iliyoinama Baba inue tena. Jalie neema mtumishi wako Daniel Mgogo e Bwana, kulisha kondoo wako asubuhi hii, achilia nguvu ndani mwake, simamishe katika hii madhabahu yako e Bwana, kwa majira mengine ambayo e Bwana umempa kusimama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuseme amen.
Hallelujah. Oh, wewe ni Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ninakupenda.
Penda Bwana Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tusalimiane mikono juu namna hii kama ishara ya amani na furaha asubuhi ya leo. Kishusha mkono, mbariki jirani yako. Mbariki jirani yako, mtakie baraka siku ya leo. Ni siku ya kwanza ya juma kwa namna yetu. Siku ya kwanza ya juma, siku njema na ya baraka. Nisikie makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana anayetenda matendo makuu katika maisha yetu. Karibuni sana katika ibada yetu ya Morning Glory hapa Kariokoo, the School of Healing. Mungu aendelee kututunza, kutuponya, kutupigania, kutuwezesha katika kila mapito. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Uwezo wake ni ule ule, nguvu yake ni ile ile, upendo wake ni ule ule na huruma yake ni ile ile. Tunawakaribisha sana katika ibada hii ili tuendelee kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Mambo machache tunapoendelea, tunaendelea kukumbusha The Night of Glory kwa mwezi huu wa 4 ni baada ya Pasaka, Ijumaa ya tarehe 26 tutakuwa na ibada hiyo kubwa tukimshangilia Bwana aliyefufuka kwa ajili ya wote waaminio ulimwenguni. Kwa hiyo tunaendelea kuitangaza na hata kwenye vyombo vyetu kwa kuwapa taarifa watu mbalimbali. Tuna mikesha mingi siku hizi kwenye sharika mbalimbali na hii inafanyika kuwa baraka. Kwa hiyo tunawakaribisha The Night of Glory tarehe 26 mwezi huu wa 4 mara baada ya Pasaka. Juma lililopita tulipatana kwa pamoja kwamba Jumatano tutambariki mchungaji, familia ya mchungaji Mwaisaka kwa ajili ya maandalizi ya kumtakia baraka binti yao ambaye ataolewa mwanzoni mwa mwezi wa 6. Kwa hiyo jiandae kama ambavyo mwenyekiti alitangaza, Jumatano kesho kutwa, njoo na sadaka yako ya pekee kwa ajili ya jambo hilo. Lakini hiyo haikatazwi kumuona mchungaji. Hiyo pia inaruhusa wa mama kufanya chochote kwa mama mwenzao. Naweza kufanya kitu kwa namna yote ile, mnakaribishwa. Sisi kwa namna fulani tunasema mtoto wa mchungaji ni wetu wote, kwamba ni wa kwetu. Kwa hiyo sisi tunabeba hilo kwa furaha kabisa. Binti ya mchungaji anaolewa ni furaha kwetu, na hata binti ya yeyote anapoolewa ni furaha kwetu. Kwa hiyo karibuni sana kwa jambo hilo la baraka, ili sisi tushiriki hiyo baraka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tutafanya hivyo na ninawatakia baraka katika jambo hilo. Asubuhi ya leo tuko tena na rafiki yetu Mchungaji Daniel Mgogo yuko hapa, atatubariki tunapojiandaa kuingia Pasaka juma lijalo. Kwa hiyo tuko pamoja naye, tunamkaribisha sana. Karibu kutoka kule shambani, kutoka kule vijijini, karibu mjini. Hapa ni mjini na hapa Kariokoo ndio mjini kweli kweli. Tunakukaribisha na tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya sisi wote. Basi tuwashukuru tena praise team na asante kwa ajili ya ushuhuda ambao tumeupata asubuhi. Na mimi jana nilizungumza sana habari ya kurudi nyumbani, rudi nyumbani. Nilizungumza sana hiyo rudi nyumbani. Na unaporudi nyumbani Mungu anafanya miujiza yake, anafanya hata kama uko kwenye nyumba ya mwenye nyumba, lakini Mungu bado anafanya. Hapa ni nyumbani. Anakupigania na anakuongoza na anakushindia. Nisikie makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Asante sana, asante sana. Nikukaribisha sana mchungaji asubuhi ya leo tunapoanza juma hili, na Mungu akutie nguvu katika yale ambayo umeyaandaa kuachilia katika ibada yetu. Karibu sana. Makofi mengi mengi anapokuja mtumishi wa Mungu. Nimeletewa kwa ajili ya DVD za mtumishi wa Mungu. Mimi nilivyokuwa Singida alihubiri hapa Gordon Newton. Kwa hiyo ziko tayari na utazipata pale nje. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi ili tuendelee kumalizia somo letu ambalo nilikuahidi kwamba tutalimalizia wiki hii. Mnalikumbuka somo tuliokuwa tunaendelea nalo? Wangapi wanakumbuka? Marafiaro, unakumbuka? Unaweza ukalisema kabisa kwa sauti hivi. Amen. Barikiwe sana. Makofi mengi kwa mwanafunzi mzuri sana huyu. Jinsi ya kuepuka au kuondoa msongo wa nini? Wa mawazo. Na nimemshukuru Mungu sana kwa zile wiki za mwanzo ambazo tulijifunza hilo somo, na nimepata meseji nyingi na watu wengi wamenipigia wakishukuru na wakisema wanasubiria kipande cha awamu ya pili ili waweze kupata. Wengine mpaka wakasema, sasa mchungaji umejuaje? Yaani mimi kama si lile somo sijajua saizi ningekuwa wapi. Unajua masomo kama haya ambayo yanatusaidia kufungua fikra zetu na mawazo yetu ni masomo muhimu sana. Amen. Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa sababu wote tunajua mwanadamu aliwekwa aishi kwa amani na utulivu mkubwa katika maisha yake. Sidhani kama yuko mwanadamu ambaye anatamani akae na msongo wa mawazo kwenye maisha yake. Mwanadamu aliwekwa aishi maisha ya luxury, yani kusiwe na shida yoyote. Ndio maana unaona tunahangaika kutafuta vitu vingi, lakini hebu jiulize swali, vile vitu vyote unavyohangaika navyo unatamani vikuongezee amani katika maisha, vikuongezee amani kwenye maisha yako. Ndio maana unakuta mtu akipata jambo fulani utasikia moyo wangu sasa umetulia, lakini asijue ndani ya hicho hicho kitu kuna changamoto zake. Maana katika ulimwengu huu chochote unachoongeza kwenye maisha kina changamoto zake. Haleluya. Unakubaliana na mimi kwamba chochote unachoongeza kwenye maisha ujue kina pande mbili? Yaani kitakuongezea furaha, lakini upande wa pili jipange pia na machungu kutokana na hicho. Ndio sistimu ya dunia, yani huwezi kuibadilisha. Chochote unachoongeza kwenye maisha yako usitarajie tu upande mmoja kwamba kitaniongezea furaha, kwa hiyo furaha itadumu. Utakuja kushangaa. Ndio maana kuna wakati mwingine mtu anafika maana anasema najuta kwa nini nilifanya hiki. Wakati unakipata ulijua kabisa kitaniongezea nini? Furaha. Hebu niambie, wale wote ambao mnamiliki magari, punga mikono namna hii. Siku ya kwanza kupata gari ulijisikiaje? Ulilala? Marafiara anacheka. Ulilala kweli siku ile ya kwanza kabisa? Yaani ulikuwa unaingia, unatoka, unakanyaga leo, unane. Wanakuambia subiri kwanza tukufundishe kuendesha. Naambia sawa nitajifunza mbele, lakini ngoja kwanza. Yaani unapokanyaga namna hii kamoyo, wakati mwingine unafika mahali unaona hata mguu kama unachafua vile, unatamani ukabonyeze na mkono kabisa. Yaani moyo wako ulifurahi, ulijua umepata kitu cha kuongeza amani kwenye maisha yako. Lakini baada ya wiki mbili tatu, kifuatacho, yaani unafika mahali, ndio maana unakuta kuna mtu amekaa na gari mwezi mmoja anatangaza soko. Unamuuliza kwa nini, anasema yaani bora niuze kabisa, kwa sababu kile alichokitarajia sicho anachokiona. Yaani lile jambo alilofikiri litamuongezea amani, anashangaa ndio linaondoa kabisa kabisa. Siku moja tulipokuwa tunafundishana mambo ya ndoa hapa, mnakumbuka, nikasema hata sisi, yani unapooa moyo wako unatamani upate mke aongeze amani, upate mume aongeze nini? Amani.
Mpaka siku ile ya harusi una mtu wa furaha, tabasamu nyingi, yani unaenda kwenye ukumbi, amani nyingi, yani mmeoana wiki ile ya kwanza unatamani unambeba mgongoni, lakini unagundua kilo ni nyingi kuliko wewe, yani unatamani, yani mpaka unasema nilichelewa wapi? Halafu kifuatacho, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo duniani unapoongeza jambo lolote kwenye maisha yako, ujue lina pande ngapi? Mbili. Sasa kinachofanya mpaka uwe na msongo wa mawazo ni kwa sababu ya wewe kukaa na mtazamo mmoja. Na hilo wazo la kukaa na mtazamo mmoja ndio baadaye unapoona mambo yako tofauti, ndio shida inatokea hapo. Ndio maana ukisoma Injili ile ya Mathayo, kuna kifungu hapo wamekuwekea hapo. Watu wamekihubiri sana kwa namna mbalimbali. Unajua maandiko yana utajiri mkubwa. Tunaweza tukahubiri mistari hii tukapata ujumbe tofauti tofauti. Amen. Injili ya Mathayo 11, mstari ule ambao watu wengi wanaopenda sana kuisoma, kuanzia 28 mpaka 30. Simuwahi kuisoma hii mstari eh? Inasema, njooni kwangu ninyi nyote mfanyao nini? Na wenye kufanya nini? Na nini? Nami nitafanyaje? Ehe. Halafu anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni nini? Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa pointi yangu iko hapo. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa pointi yangu mimi iko pale, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sasa naposema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, halafu hiyo mizigo hajaitaja hivi, ameisema ni mizigo gani? Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Lakini angekuwepo tungesema mwandishi, si ungeitaja? Kumbe hata msongo wa mawazo linaweza likawa furushi la nini? La mzigo. Alafu ukalibeba hilo furushi la mzigo linaitwa msongo wa mawazo. Na niliwahi kukupa hapa tafasiri kidogo ya msongo wa mawazo maana yake nini. Tulisema mawazo ni kitu cha kawaida. Hivi yuko mtu duniani anaweza akasema hana mawazo? Ni marehemu tu ambaye hana mawazo, kwa sababu mawazo ndio kitu ambacho kinatuendesha. Lakini kila kitu kikizidi kinakuwa shida. Na ndio maana, kwa sababu tunajua tunaishi kwenye ulimwengu ambao vitu vingi vya kututengenezea misongo ya mawazo ni vingi, ndio maana tunaandaa mafundisho kama haya. Wale ambao mnaendesha magari, wakati mwingine kuna swali mnalichukia sana ukiulizwa na traffic. Anakuambia leseni unampa, sijui kitu gani unampa. Halafu kuna swali la mwisho wanapenda kuliuliza. Kuna kidude fulani mnakiita faya nini? Wangapi mlio na magari mnavyo kwenye magari yenu? Kwa uaminifu kabisa, tuko kanisani. Wangapi una gari unasema mchungaji, mimi sijaweka? Traffic hayuko hapa, hawezi kukuandikia. Yes, nafuu mmepunga kwa namna hii, kwa maana kwamba hakuna mtu amekuona, ni mimi tu niliyekuona kwamba hujaweka. Na wakati mwingine traffic akikuuliza unaona kama usumbufu hivi. Lakini mtengenezaji wa gari anajua katika ili gari liweze kwenda lazima vyuma mule ndani vifanye nini? Vipishane pishane. Ukiangalia mle unakuta kingine kinaenda mbele, kingine kinarudi nyuma, kingine kinafanyaje, kingine ili injini iweze kusukuma na gari liende. Sasa wanajua Katika msuguano huo kunaweza kukatokea labda nyaya fulani zikachubuka, zikagusana, moto ukafanyaje? Ukawaka. Sasa uko porini, uko peke yako, fire hawa zimamoto wako mbali, nani akusaidie? Basi uwe na kitu cha kukusaidia ili moto ukiwaka upulizie mara moja, moto uzime, uokoe gari lako, matengenezo yawe kidogo. Lakini sasa watu kwa sababu ya kutokujua, sijui kama wanajua, lakini anafika mahali analiamini gari lake, akifunua bonnet anasema, yani hapa kama hapa moto utokee wapi? Kwa mfano utokee wapi? Yaani kana vile wewe ndio uliyetengeneza gari. Aliyetengeneza anajua moto utatokea. Unaweza ukatokea mahali ambapo hukutarajia. Unaweza ukaanzia mpaka kwenye matairi, unaweza ukaanzia kwenye vitu mbalimbali mpaka mwenyewe ukashangaa. Lakini mtu anafika mahali analiamini gari lake kwamba haliwezi kuwaka moto, lakini moto ukitokea ndio unakuta mikono iko kichwani. Jamaa mmoja akawa na analia, alafu mwenzake anamrekodi. So unajua siku hizi kila mmoja ni mwandishi wa habari. Wakati mwingine hawakusaidii kwenye tatizo, wanakusaidia kukurekodia tukio ili siku moja uje ukumbuke mambo yalivyokupata. Hasa yeye analia anasema, gari langu ndo linaisha hivi, gari langu ndo linaisha. Wenzake wanampigia wanasema, si upulizie kwani hauna fire extinguisher? Anasema sina, sina. Gari langu ndo linaisha hivi na bima yangu ni ndogo jamani. Lakini hivi kilichofanya mpaka asiwe na hicho chombo, hicho kifaa cha kuzimia moto ni nini? Aliamini gari langu haliwezi kuwaka moto, lakini ndo limewaka. Na wewe ujue, wewe huko ndani kuna injini. Amen. Moyo wako ni injini. Huko ndani kuna injini na inaendesha mambo. Kuna wakati vitapandana, kuna wakati vitasuguana, kuna wakati moto utawaka. Ndio unasikia mtu anateketea anakufa na kunywa sumu ya panya. Ndio unasikia mtu anateketea anaamua kujinyonga. Ndio mtu anateketea, kilichofanya mpaka ajinyonge hakuwa na fire extinguisher. Sasa mimi hapa nimekuja mtaalamu ninayegawa fire extinguisher. Ninataka niweke, nifunge kwenye moyo wako ili moto ukilipuka uchomoe, upulizie, uzime. Na mimi nakwambia ukisikiliza mafundisho yangu ukayashika sawa sawa, hakuna siku utawaza kujiua, hakuna siku utawaza sumu za panya, hakuna siku utawaza kujinyonga, hakuna siku utawaza kujimaliza. Mwambie jirani yako, pokea fire extinguisher. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana najua moyo wako na matatizo yatatokea. Unajua kuna matatizo mengine unaweza ukasababishiwa, mengine wewe mwenyewe utajisababishia. Hebu niambie, gari linalowaka barabarani huko halijaguswa na mtu, nani kalisababisha? Yako kweli, mengine yanawaka kwa sababu yamegongana, yani kuna mtu kasababisha. Lakini wakati mwingine gari mtu yuko peke yake, moshi unaanza. Ndio maana kuna vitu vingine vinakuondolea amani. Unamtafuta mtu wa kumlaumu, humuoni. Si unajua mwanadamu anatamani pa kutokea. Yaani shida ikitokea ampate mtu. Ndio maana wakati mwingine mnaweza kuongozana njiani, mtu anajigonga kwenye jiwe, anatafuta wa hasira zake zitokee wapi. Anagundua jiwe hawezi kulichukia. Kwa hiyo anaona wewe uliye mbele sasa ndo utakuwa mhanga. Anasema yani wewe uliliona jiwe alafu hujaniambia. Kwa hiyo una furaha sasa nilivyojigonga sasa. Kwa hiyo moyo wako umefurahi. Unajiuliza sasa mimi nimehusikaje kwenye jiwe na mguu wako? Yaani hasira siku zote inatafuta pa kutokea. Amen. So unajua kuna mambo mengine yani unajikuta umeyafanya wewe ndio umeyasababisha, alafu unatafuta pa kutokea. Wakati mwingine unaweza kumzaba mtu kibao ambaye hahusiki. Wakati mwingine unatafuta wa kumsingizia. Wakati mwingine yani ukikosa wote ukaona hapa wa kumuonea hayupo, tunayemuonea ni mmoja tu, Mungu. Kwamba ina maana Mungu hukuliona hili.
Yaani unatafuta hasira itokee mahali, lakini jambo umelisababisha wewe. Kwa hiyo ungekuwa na fire extinguisher huko ndani, ungezima huo moto ambao unataka kuleta matatizo kwenye maisha yako. Kuna vitu unavifanya alafu unagundua hakuna aliyekulazimisha ufanye, ni wewe mwenyewe umefanya, lakini huna namna, limeharibika. Ulikuwa na mtazamo huu, jambo limetokea tofauti kabisa. Lazima ujue unaishi katika ulimwengu wenye pande mbili. Amen. Jambo lolote unalolifanya ujue lina pande ngapi? Mbili. Ujiandae kisaikolojia kwamba hili jambo nalifanya, kama itatokea 1 2 3, jina la Bwana libarikiwe. Kama itatokea 1 2 3, Baba nisaidie. Haya mambo ujiandae mapema. Sasa hapa anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Alafu pale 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 katikati anasema natamani mupate raha nafsini mwenu. Lakini unajiuliza tunapataje raha nafsini mwetu tunapoishi katika ulimwengu huu ambao kila kona watu wa kututengenezea misongo ya mawazo wamejaa kila kona. Ukigeukia upande huu wamekutengenezea misongo watu watano, ukigeukia upande huu watu wangapi upande huu? Yaani unaishi kama kiwavi aliye katikati ya siafu. Huyu anakufuta hivi, huyu anakufuta hivi, huyu anakufuta hivi. Ndio ulimwengu tunaoishi. Kwa hiyo tusipokuandaa kisaikolojia, usipoandaliwa, kuna watu ndio maana tumewapoteza, hawapo duniani, wamekunywa sumu za panya, wamekufa, wamejinyonga. Kuna watu, maana hapa sasa tunaangalia madhara ya msongo wa mawazo. Madhara ya msongo wa mawazo ndio hayo ambayo mtu akishafika mahali ubongo wake umekosa majawabu, na shetani anatamani kuwa karibu na watu ambao wana misongo ya mawazo, awepo ushauri wa haraka haraka. Tumesoma habari za Yuda, tutamsema sana kipindi cha Pasaka. Wangapi hapa wamewahi kusoma habari za Yuda? Unajua Yuda kosa lililofanyika ni kwamba aliingia kwenye msongo wa mawazo, alafu akafanya maamuzi ya haraka. Anasema nalikosa nilipo isaliti damu isiyo nani. Ni sawa umegundua makosa yako, lakini majawabu ya hayo makosa ni nini? Anafika mahali anasema sasa kama nimeisaliti damu isiyo na hatia, hivi kweli ninafaa kuishi? Shetani anasema yani mpaka hapo umechelewa. Ulitakiwa umejinyonga zamani. Hivi ukikutana na Yesu mtaangalianaje? Ukikutana na mitume wengine mtaangalianaje? Ukikutana na hivi wewe jiwaishe, tafuta kamba, jimalize. Yani madhara ya msongo wa mawazo. Madhara ya kwanza ni kufanya maamuzi bila kufikiria. Bila kufikiria athari ya hiki nachotaka kufanya ni nini. Tulieleza mambo yanayosababisha msongo wa mawazo, wale wanaokumbuka. Tulisema wakati mwingine msongo wa mawazo unatokea mtu anapopoteza. Yaani kwa sababu tulisema wanadamu tumewekwa kufanya nini? Kumiliki. Mnakumbuka eh? Kwamba mwanadamu amewekwa duniani ili kumiliki. Ndio maana hata hapo ulipokaa uliingia kama mshamba mshamba hivi. Kama umekosea kosea ukaangaza angaza ukakaa hapo. Ulipokaa tu ndani ya dakika 5 ulipamiliki. Ndio maana hata mtu akitaka kukukosea akwambie sogea huko. Ugomvi wa nafsi unaanza hapo, nisogee kwenda wapi? Kwa sababu tayari umeshafanya nini? Wewe angalia tu hata pozi ulilokaa, kuna mtu amekuamrisha. Uko kwenye miliki yako, uko kwenye sehemu yako. Ndio maana nikwambia kuna wakati unamiliki mpaka siti ya kusimama kwenye daladala. Yaani ukishasimama ukashikilia namna hii, dakika 3 4 5 tayari umemiliki. Sasa konda anaposema sogea, unasema kwenda wapi? Maana tayari uko mahali ulipomiliki. Utasikia mtu anasema wapite, wapite, maana yeye yupo kwenye miliki yake tayari.
Jamani, mko mlangoni sasa, ya wapite, wapite. Kwa sababu mwanadamu amewekwa kumiliki. Ndio maisha yake. Yaani mimi nilipofika kwa mara ya kwanza, baba alinikaribisha kwenye ile siti. Yaani nimeimiliki kiasi kwamba mtu mwingine nikimkuta hapo nikakaa kule nyuma sitahisi kama niko Kariakoo. Yaani ili nihisi niko Kariakoo nikae pale. Na ndio maana hata baba yangu Mwaisaka anajua tu Mgogo anapendaga siti hii, ananiachia tu. Kwa sababu anajua ameshamiliki. Hebu mwangalie jirani yako, akija Morning Glory anakaaga wapi? Rafiki yangu anajidai kama vile hayamuhusu, wakati yani kuna mahali kamiliki. Amen. Eti marafiale kila siku nakuona uko hapo hapo. Kila siku. Yaani tusipokuona hapo tunajua leo haupo. Tusipokuwa hata praise wanajua huyo fulani anakaaga hapa, huyo fulani hapa. Mama Swai kaeneo kake ni kale kale. Amejimilikisha. Wazee wangu wawili hapo kila siku wako hapo. Yaani dada yangu hapo ndio eneo lake. Yaani nikiangalia hivi sijamuona najua leo hayupo. Kwa sababu mwanadamu ana uwezo wa kufanya nini? Amen. Nimekusingizia. Si hata nyumbani kwako kuna mahali umemiliki. Mimi nikiingia tu nyumbani wanajua tu ehe, yeye tayari mwenye nafasi yake. Wanatawanyika humo kama vifaranga kwa sababu wanajua tu tayari. Yaani mwanadamu yuko hivyo. Na tuisema sasa ukimiliki kitu alafu kikapotea, wakati mwingine makosa tunayoyafanya ambayo nilikwambia, unamiliki kitu alafu unachukua moyo wako unaweka ndani. Ndani ya hicho ulichokimiliki ndio kinaishi na moyo wako. Sasa kikipotea, maana yake kimepotea nani? Kimepotea na moyo. Sasa tulisema mmojawapo watu wanamiliki watu. Nilisema tena kwenye mahusiano ndo kuna kituko cha ajabu. Yaani mtu anakutana na mtu leo, wanakaa, wanafahamiana, wanaanza kuzungumza story, ndio hivyo kila mmoja anamiliki mwenzake, story, story, kila mmoja anamiliki mwenzake. Mwingine anamwambia I love, mwingine I love you, love you too. Yaani ninakumiliki na wewe unanimiliki, wanamilikishana. Tayari ndani ya mwezi mmoja moyo wako unaishi ndani ya mtu. Halafu ghafla yule mtu anamwambia kuanzia leo sitaki mahusiano na wewe. Sasa, unasema unatamani kumwambia sasa moyo uko humo. Utaondokaje nao sasa? Unauchomoaje? Mimi nilishaweka mule. Anasema kuanzia leo mimi na wewe basi. Alafu anaondoka na moyo wako. Msongo tayari wa mawazo. Ndio unakuta mtu anasema ni mimi sasa, kwa hiyo alikuwa ananichezea, kwa hiyo alikuwa ananitania, kwa hiyo yeye. Nilisema tena wengine akishaweka moyo mule, kwa hiyo kuna shida gani kuweka na hela mule? Maana moyo wake uko mule. Sasa sina hela kuweka mule, ni kitu rahisi tu. Ni kitu rahisi kupeleka saruni, ni kitu rahisi kulipia ada. Anageuka na kwa bodi ya mikopo, anakuwa yani ndio anamsomesha binti wa watu. Kaweka moyo humo mwanaume, alafu baadaye kabinti kanamwambia kuanzia leo tusijuane. Tusifanyaje? Hasa ndo msongo unaingia hapo, unaanza kutafuta majibu ya haraka. Ndio mwanaume anaanza kuuliza hivi kamba wanauza wapi? Unasema unataka kufuga mbuzi? Sasa ndafu ingekuwa ya mbuzi ya nini? Mimi naona nijinyonge tu. Yaani madhara ya msongo wa mawazo ni kukuletea maamuzi ya haraka. Kuna mtu yani anafika mahali ameumizwa na mke wake ndani, kaumizwa kweli kweli. Maana wako wa mama wanaumiza, anakuumiza mpaka unafika mahali unasema hivi nilianzaje kubeba pepo huyu? Alafu baadaye maamuzi, kwa sababu umewaza, mwisho maamuzi yanakuja ya haraka. Kwani usimnyoshe kidogo? Pige. Huangalii na lingumi lako lina uzito kiasi gani, umwangalii na mke wako ana kilo kiasi gani. Unaenda unashindilia mingumi kanazimia, Majirani wanakuja, hey, kaua, hey, haya. Wamekamata peleka hospitali, hospitali wanasema pitia polisi kwanza. Polisi wanasema hii murder case. Maana huyu ni kama amekufa huyu, hii murder case. Hata kipona utafunguliwa ya kutaka kuua. Baadaye unaanza kuiona miaka 30 hiyo ya kwenda kuishi kwenye nyumba za serikali. Ndio unaanza umekaa kule sasa, hasira zimeisha. Unaanza hivi hivi ningemwacha, hivi hivi ningemwacha. Hivi kwa nini kwa nini ulifanya maamuzi ukiwa kwenye msongo wa mawazo? Ndio maana tunawashauriki watu, ukiona kichwa chako kimewaka moto, saa nyingine ondoka. Ndio fire extinguisher yenyewe, umepulizia moto uliotaka kuwaka. Unaona kabisa mke wako amekuuzi, yani jiondoke tu. Unaenda wapi? Ukienda huko ukakaa, maana umeshajipulizia moto umezima, utarudi baadaye uko fresh. Ndio unamwambia mwenzako, unajua pale yani kalikuwa kamefika hapa kabisa, yani umeponea hivi. Kwa sababu umeshindwa kufanya maamuzi ya haraka. Kwa sababu gani? Umejipa muda. Umejipa muda katika yale. Hasa wamama wengine ndio wakiona message I love you. Kwenye nani huyu anasema I love you mume wangu? Nani? Kumbe mume wangu ni malaya. Kumbe ni malaya. Sasa tutaonana. Asifikiri mimi ni mbaya. Ngoja na mimi nimlipize kisasi. Ndade. Au unaenda kutembea na mwanaume ambaye hujawahi kumpenda na kuwahi kuona nani naye, kisa tu unataka kumkomoa mumeo. Umefanya maamuzi ya haraka. Hilo hilo ni mwanaume ambaye umetembea nalo, kumbe ligonjwa na ukimwi mbaya. Halafu unarudi nyumbani unakuta mtu yule yule aliyetuma message anapiga simu sasa, ndo huyu huyu. Samani nilikosea, hii message nilikuwa natuma kwa mume wangu, halafu nikajikuta imeingia huko, samani. Kumbe alikosea. Alikosea, lakini na wewe umekosea tayari. Usifanye vitu vya haraka. Ukiwa kwenye msongo wa mawazo, tuliza kichwa. Usifanye maamuzi ya papo kwa papo. Utafanya maamuzi mengine ambayo ni ya Yuda kujinyonga. Utafanya maamuzi mengine ambayo hata hayafai. Kama yale nilikwambia siku moja, wakataka watu kuwagombanisha watu bila kujua. Wanampigia simu mtu, mama fulani upo nyumbani? Unaendelea kulalia masikio. Oh, lalia masikio mama. Wenzako huko wanakula. Nani? Sasa mume wako macho yangu mimi mwenyewe namuona. Wametokea uchochoroni huko. Sasa unafikiri huko uchochoroni kulikuwa na nini? Yuko na kabinti ka darasa la 7 mama. Sasa una paniki, kusanya nguo ni nini? Anaondoka tu pale nyumbani. Amefika mbali kidogo kama kilomita 1, anakutana na wifi yake. Wifi anamwambia, unaenda wapi na mizigo? Sasa yani kaka yenu nimeona nimwachie, ni malaya kabisa, kuanzia leo simutaki tena, anatembea na tubinti tudogo. Wifi anamuuliza, kaka? Anasema hivi ninavyoongea hivi, yuko na kabinti hivi ninavyoongea. Akamwambia, kaka yupi? Si huyu mume wangu. Akasema, mbona kaka tulikuwa wote kumsalimia shangazi kule kijijini, hivi ndio tumeachana pale. Ameniambia nipite nikusalimia, nikaona muda umeisha, ngoja mimi nikatize hii nirudi nyumbani. Na yeye hivi ndo anaenda nyumbani, ndo anajua. Ha. Kwa hiyo ina maana wewe ndio mlikuwa wote. Mmepita njia gani? Ile njia ile tumepita pale msituni pale, tukakatiza hivi, tumeachana na kaka hapo ndo anarudi nyumbani. Kwa hiyo nini kinaendelea? Iache tu. Iache tu namna gani? Hebu niambie. Amechukua maamuzi bila kufikiria. Namaanisha simama. Simama. Hebu mshike mkono jirani yako, muombe.
Akiwa, maana wote tunapitia misongo ya mawazo, hakuna ambaye hajawahi kupitia. Kama hujapitia basi iko mbele yako. Hebu muombee jirani yako anapoingia kwenye kipindi kigumu, Mungu ampe hekima katika maamuzi, Mungu ampe busara katika maamuzi. Hebu tamka kitu kwa jirani yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambaye umetuweka katika ulimwengu huu. Kuna mambo mengi tunayoyapitia Bwana. Kuna vipindi vigumu tunavyovipitia. Kuna wakati tunapita kwenye mambo mengi yanayoondoa amani kwenye maisha yetu, yanayotukosesha amani, yanayotuondolea Bwana raha na nafsini mwetu, tunakosa amani. E Yesu uliye jawabu la karibu, uwe pamoja nasi Bwana, uwe mshauri wa watu wako Baba. Kashauri maisha yetu tunapokosea Baba, katushauri, katushauri e Bwana. We unaitwa mshauri wa ajabu, mfalme wa wafalme, mshauri wa ajabu. Kaa pamoja nasi, utushauri tunapofanya maamuzi ya kutisha, ya kujimaliza, ya kufanya vitu ambavyo havifai. E Baba, katushauri watoto wako, katusaidie watoto wako. Tunatamani mno kupita kwenye maamuzi yaliyo sahihi, ili Bwana tusije tukajutia baadaye. Baba, tusaidie wanao. Tupo katika ulimwengu wenye mambo mengi, tunahitaji utuponye wewe, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Hebu chukua sadaka yako sasa, chukua sadaka yako, chukua sadaka yako sasa, tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka hiyo. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu kila tunapokuja kwenye ibada ya asubuhi tumeweka patano na wewe la kuleta sadaka mahali hapa, la kujiunganisha na wewe Bwana kwa ajili ya shughuli zetu tunazokwenda kuzifanya. Wengine wanaenda kwenye biashara zao, wengine kazi zao, wengine kwenye ofisi zao, wengine kwenye miradi yao. Baba, wanajiungamanisha na madhabahu ili uweze kulinda miradi walionayo, na wengine wanatusikiliza wako mbali. E Baba, akawajalie nao pia neema yako isikapungue kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba tukiamini haya, wote tuseme amen.
Amen, amen, amen. Inua mikono yako juu, pokee baraka asubuhi ya leo. Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda.